Wakati siku ya mazingira inapoadhimishwa duniani, kwa wakazi wa eneo la Kapkelelwa, Baringo ya Kati, ni balaa tupu. Wakazi zaidi ya 2,000 katika eneo hili hawana cha kusherekea baada ya tegemeo lao la pekee la maji kuchafuliwa na maji machafu kutoka majumbani. Kulingana nao, watu wasiojulikana kutoka nyanda za juu wameelekeza maji taka kwenye mto Chemususu, hivyo kuwapokonya haki yao ya kimsingi ya maji safi. Mto ambao umetumiwa kukata kiu yao kwa miaka na mikaka, sasa umegeuka na kuwa chanzo kikuu cha maradhi.
There is pollution in water. Maji yetu tunayajua na tunajua the behavior ile ya behavior ya maji yetu. Tulianza kujua kama kuna there is white precipitate kwa maji kwa mto. Kuna hizi mambo na white ikiwa kwa maji inakuwa ni black. Ikiwa kama imekauka ni white.
Nikaanza kusikia joints za mkono zinaniuma, za miguu zinaniuma, na hakuna chenye mimi nataka kukula isipokuwa maziwa peke yake. Hii maji imetuharibu kabisa. Hata watoto wangu saa hii wameteremka wameenda hospitali.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kapkelelwa amezoea kuwakosa wanafunzi wake pamoja na walimu mara kwa mara kwa kuugua maradhi yasababishwayo na maji machafu.
Kuna watoto wametibiwa Kapkelelwa, wengine wakashindwa wakaadmit Kabarnet.
Tatizo hili linasemekana kukithiri mno wakati wa mvua na hata wafugaji hubaki kukadiria hasara wakati mifugo wao wanapougua au hata kufa. Mamlaka ya usimamizi wa rasilimali za maji imechukua sampuli za maji hayo kwa uchunguzi wa kina kwenye maabara kwa minajili ya kutafuta suluhu. Moses Waweru, QTV.